Namzungumzia Balla Moussa Conte. Siwezi kumhukumu wala kumpongeza. Conte tunayemfahamu kwa mechi kadhaa ambazo tuliwahi kumshuhudia akicheza. Conte aliyecheza mechi na Simba na Conte aliyecheza na mechi na Lion Sport ni Conte wawili tofauti. Sasa hatujafahamu kwamba ni mpango wa mwalimu kwamba tusimulike mbinu zetu kwanza au ni mfumo bado amekuja kwenye mfumo tofauti na mfumo aliyokuwa amezoea mwanzo. Game za Simba za pre-season wakiwa Misri, mechi ambayo app ya Simba iliposti ni mechi ya Ismail aliyocheza akiwa Ismailia, ambao tuliona matokeo tu kwamba ni 2-0. Hatukuona chochote kilichokuwa kinaendelea.
Yes, bwana ni aje mwanafamilia Jomax Media, mimi naitwa John Peter Laurent na hii ni Jomax Media. Leo tuko na mchambuzi mmoja mdau wa soka Tanzania. Anaitwa Tony aka Uncle. Bwana leo tunataka tupige story kadhaa hivi kwa baada ya sajili kufanyika. Tunaona team club kadha wa kadha zikiwa zimefanya unyama pale. Lakini pia tumeona pre-season zinaendelea. Bwana sasa niko na Tony, nataka kufahamu utofauti wa sajili mbili zilizofanyika kwa klabu mbili Simba na Yanga. Kuna sajili za namba 6 ambazo zimefanyika kwenye klabu ya Yanga ambayo namba 6 tunafahamu Aucho ameondoka, lakini pia kuna klabu ya Simba ambayo pia Ngoma Fabrice ameondoka na replacement zake ziko pale. Nataka sasa leo Tony aka Uncle atuambie yeye anaonaje sajili hizi. Bwana Tony, mambo vipi?
Poa kabisa blaza.
Bwana wewe ni mdau wa soka na unafuatilia soka vizuri. Hebu tuambie kwa haraka hizi sajili za hizi namba 6 pale klabu ya Yanga na Simba unazionaje?
Kwanza kabisa nitamzungumzia mtu mmoja ambaye wengi tumemwona tarehe 15 mwezi huu wa 8 pale Rwanda. Namzungumzia Balla Moussa Conte. Tumebahatika kumuona kwa karibu na kuweza kutafakari kilichopo, kwa sababu ndo kwanza kaja hapa ambapo tunaanza kumfuatilia wengi. Kante kule alikokuwa anacheza, wachache ambao tulikuwa tunafuatilia na wengi tulikuwa hatuwezi kufuatilia kwa sababu tulikuwa tumfahamu. Ila kwa sasa Kante tutamfahamu, ambaye Kante ni nafasi ya Fabrice Ngoma aliyeondoka na Balla Conte ni nafasi ya Khalid Aucho. Kwa upande wa Balla Moussa Conte, upande wake tunaona kuna kitu ambacho kwanza kwa mechi iliyopita, mechi ya kirafiki dhidi ya Lion Sport, hatuwezi kumhukumu wala kumpongeza kwa sababu amecheza kwa sisi ambao tunataka kufuatilia, hatujui kwamba ni mpango wa mwalimu au ndio uwezo wake ulivyo. Lakini kwa Conte tunayemfahamu kwa mechi kadhaa ambazo tuliwahi kumshuhudia akicheza, mechi moja ilikuwa na Simba. Conte aliyecheza mechi na Simba na Conte aliyecheza na mechi na Lion Sport ni Conte wawili tofauti. Sasa hatujafahamu kwamba ni mpango wa mwalimu kwamba tusimulike mbinu zetu kwanza au ni mfumo bado amekuja kwenye mfumo tofauti na mfumo aliyokuwa amezoea mwanzo. Lakini kwa Kante hatuwezi kumzungumzia kwa sasa, labda tusubiri dabi. Manake kama tulivyosikia, ambapo bado sio taarifa rasmi kwamba mwaka huu tunaweza tusitumie mfumo wa timu nne, tunaweza tukatumia mfumo wa timu mbili, kwa sababu ilitakiwa acheze bingwa wa FA na bingwa wa ligi. Inapotokea klabu moja imechukua makombe yote mawili, tunaangalia msimamo wa kwanza na wa pili, wanafungua ligi. Tutaona mengi, tutashuhudia mengi na tutaona nani amestahili na nani amebahatisha.
Ya, ni kwa nini labda Simba wamekuwa hawapendi kuweka game zao za kirafiki live? Ni mbinu za kivita au shida nini?
Simba ni kawaida yao. Simba wana uoga. Mtu unayejiamini kaka, huwezi ukasema kwamba naficha kitu kwa ajili ya baadaye. Weka wazi, kwa sababu anayeweka wazi ni kwamba anaamini huyu haniwezi. Hata akiona hawezi kunipinga, hawezi kunipindua, hawezi kunifanya kitu chochote.
Kwa mawazo yako unaona replacement ya Ngoma na Conte iko sawa?
Kaka, tuone kwenye ufunguzi wa ngao ya jamii.
Okay, uliyemuona Kante ambaye yuko klabu ya Yanga, unahisi ameweza kumreplace Khalid Aucho?
Balla Moussa Conte uchezaji wake tofauti na uchezaji wa Khalid Aucho. Balla Moussa Conte kwa namna ambavyo nimemuona naanza kumkumbuka Yannick Bangala. Yanga tulipoteza namba 6 anayeweza kupokea mali, anaskani, anaangalia aweke wapi. Khalid Aucho alikuwa anachezesha vizuri, alikuwa anaamua Yanga icheze tempo gani, alikuwa anacheza ulikuwa ukiona Yanga ikiwa imetulia, jua ni Khalid Aucho yupo dimbani. Ukiona Yanga unashambulia kwa spidi, Khalid Aucho kaamua. Khalid Aucho alikuwa DJ. Akiamua tupige singeli, tunaenda na singeli. Tupige ngoma za amapiano, amapiano.
Kiufupi Aucho alikuwa anaamua mchezo uweje.
Kwa kifupi Khalid Aucho alikuwa anaamua mchezo uchezwe namna gani. Kwa upande wa Fabrice Ngoma, Fabrice Ngoma alikuwa mzuri. Pale Simba ni basi. Fabrice Ngoma alikuwa ni mtu muhimu sana. Na nawaambia, nawahakikishia, ipo mechi watakuja kumkumbuka Fabrice Ngoma. Fabrice Ngoma alikosa mtu wa kumkabia. Umri ulikuwa umeenda, uwezo kumpa majukumu ya kukimbizana na vijana. Fabrice Ngoma, tetesi za usajili wa Ngoma kaka unazikumbuka? Walisema wamemuiba, sijui wameiba airport, kitu ambacho hakikuwa kweli, ilikuwa ni trending ya usajili. Sisi tukasema aliyeibiwa tunaacha, sisi tunatafuta ambaye hawezi kuibiwa. Aliyeibiwa ni Fabrice Luamba Ngoma, walioiba wamepata faida ya ambacho walikiiba. Tukiwauliza ambacho kawasaidia au kawapa faida kwao tofauti na kucheza nao fainali ya shirikisho ambayo hata sisi tulicheza. Sisi tulikosa kombe kwa kanuni aggregate balance 2-2. Wenzetu tukiwauliza mlikosa fainali kwa kitu kipi? Majibu wanayo. Na aliyekuwa amechukuliwa kwa njia za panya ili aje wasaidie kuwapa malengo makubwa. Kesho tunamuuliza ametoka na medali gani ya Tanzania, ligi kuu Tanzania, akiwa amevaa medali ya NBC. Kaka uje uchukue milioni pale.